Nihabarishe nikuhabarishe. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndani ya Nihabarishe Nikuhabarishe.
Wasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Naam, na sasa tuziangalie habari zilizojiri ndani ya nchi. Watu 4 wafariki dunia na wengine 9 wamelazwa hospitali baada ya kupigwa risasi katika shule ya upili huko Georgia. Mshukiwa ni mwenye umri wa miaka 14, yupo kizuizini. Watu 4 waliuawa na wengine 9 wamelazwa hospitali wakiwa na majeraha baada ya kupigwa risasi Jumatano asubuhi katika shule ya upili kaskazini mwa Georgia, mamlaka imethibitisha. Mkurugenzi wa ofisi ya upelelezi ya Georgia, Chris Hosey, alisema katika mkutano wa wanahabari mchana kwamba wawili kati ya waathiriwa waliouawa walikuwa wanafunzi na wawili walikuwa walimu katika shule ya upili ya Apalachee iliyoko Winder, Georgia. Mshukiwa alitambuliwa kama Coty Gray mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa shule hiyo. Hosey alisema aliwekwa chini ya ulinzi akiwa hai. Mtuhumiwa anashtakiwa kwa mashtaka ya mauaji na kushughulikiwa kama mtu mzima, Hosey aliongeza. Gray kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha mahabusu cha vijana cha mkoa wa Gainesville huko Georgia. Msemaji wa idara ya haki ya watoto katika jimbo hilo aliambia chombo cha habari hapa Marekani. Waathiriwa walitambuliwa kama Mason Shamhorn mwenye umri wa miaka 14, Christian Angulo mwenye umri wa miaka 14 na walimu Richard Aspinwall mwenye umri wa miaka 39 na Christina Iommi mwenye umri wa miaka 59. Aspinwall na Iommi wote walikuwa walimu wa hesabu kulingana na tovuti ya shule hiyo.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe ndani ya KhayratTV.
Na sasa tuiangalie habari nyingine. Watu wengi wapigwa risasi huko Kentucky, watuhumiwa ni wengi, mamlaka yazungumza. Watu wengi wapigwa risasi Jumamosi hii huko Kentucky City of London katika kile kilichoelezwa kushukiwa kama hali ya ufyatuaji risasi, mamlaka ilisema. Ofisi ya sheriff ya kaunti ya Laurel iliripoti kwamba watu wengi walipigwa risasi na Interstate 75 ilifungwa kama maili 9 kaskazini mwa London. Hakuna maelezo zaidi yalitolewa. Askari Scotty Pennington, msemaji wa polisi wa jimbo la Kentucky, aliandika kwenye mtandao wa kijamii kuwa mshukiwa huyo hajakamatwa. Pennington aliwataka wakaazi katika eneo hilo kusalia ndani. Mawakala wa ATF wa Louisville waliandika kwenye mtandao wa kijamii kuwa wanajibu na kusaidia polisi wa serikali na wa eneo hilo na tukio muhimu karibu na Interstate 75. Kentucky, tunafahamu ufyatuaji risasi kwenye I-75 katika kaunti ya Laurel. Governor wa Kentucky Andy Beshear aliandika katika chapisho la mtandao wa kijamii. Utekelezaji wa sheria umefunga sehemu ya kati katika pande zote mbili katika njia ya 49 ya kutokea. Tafadhali epuka eneo hilo. Maelezo zaidi yatatolewa pindi yatakapopatikana.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe ndani ya KhayratTV. Na sasa ni habari za kimataifa.
Naam, na sasa tuziangalie habari za kimataifa tukianza na huko nchini Japan. Msichana mwenye umri wa miaka 10 huko Japan anakuwa ni mtu mdogo zaidi aliyeidhinishwa kuandaa pufferfish yenye sumu kitamu ambacho kinaweza kuua. Mtoto wa Kijapani mwenye umri wa miaka 10 amekuwa mtu mdogo zaidi aliyeidhinishwa kuandaa samaki aina ya fugu kitamu ambacho kinaweza kuua ikiwa sehemu zake zenye sumu hazijaondolewa ipasavyo. Mwanafunzi wa darasa la 5 Karini Tabira alifaulu mtihani msimu wa sama, kumaanisha kuwa sasa ameidhinishwa kuwakata na kuwapasua samaki hao kwa matumizi. Hivi majuzi alitumia ujuzi wake mpya kuhudumia sahani ya vipande vyembamba ya karatasi vya fugu sashimi kwa gavana wa eneo la kusini la Kumamoto anakoishi. Nilifurahi wakati gavana alisema oishi, akimaanisha ni kitamu katika lugha ya Kijapani, aliwaambia wanahabari katika hafla ambapo Takashi Kimura alimaliza sahani nzima. Tabira alikuwa miongoni mwa watu 60, wengi wao wakiwa wapishi kitaaluma waliofaulu mtihani katika eneo la Yamaguchi majira ya sama, kati ya watu 93 waliojaribu. Bila shaka kabisa ilikuwa sehemu ya mapumziko ya furaha wakati wa sama, alisema. Fugu ambayo ina sumu zaidi kuliko sainidi mara nyingi hutolewa mbichi kwenye migahawa ya hali ya juu nchini Japani, ambapo wapishi lazima wawe na leseni inayothibitisha kuwa wanaweza kugawanya viungo vilivyo na sumu hatari kwa usalama. Majina hayo. Na sasa tujielekeze huko Ufaransa tukiangalia habari ya watu 12 wamekufa baada ya mashua iliyokuwa na wahamiaji wengi kusambaratika katika maji kaskazini mwa Ufaransa. Takriban wahamiaji 12 wafariki dunia baada ya boti yao kupasuka Jumanne wakati wa jaribio lao la kuvuka English Channel. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa, makumi ya watu walitumbukia kwenye maji yenye hila ya mkondo wenye shughuli nyingi. Kwa bahati mbaya, sehemu ya chini ya boti ilipasuka, alisema Olivier Barbarin, meya wa Le Portel karibu na bandari ya wavuvi ya Boulogne-sur-Mer, ambapo kituo cha huduma ya kwanza kiliwekwa kuwatibu waathiriwa. Ni drama kubwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin alisema Jumanne kwamba watu 12 walifariki dunia katika ajali mbaya ya meli. Aliongeza kuwa kuna wengine wawili ambao bado hawajajulikana walipo na wengine walijeruhiwa. Maafisa wa Ufaransa wametoa idadi tofauti ya waliofariki. Meya Barbarin alisema kuwa takriban 13 walikufa, idadi ambayo pia kwa shirika la habari la AP na afisa wa uokoaji wa baharini ambaye alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake kwa sababu hakuidhinishwa kujadili maelezo ya operesheni hiyo. Etienne Baggio, msemaji wa eneo la bahari la Ufaransa linalosimamia eneo hilo la bahari, alisema zaidi ya watu 10 walikufa, lakini hakuwa na idadi kamili. Mkoa ulisema mashua ilipata shida kutoka kwenye eneo la Grini. Baggio na meya walisema waokoaji walipata watu 61 kutoka majini. Joto la bahari kutoka kaskazini mwa Ufaransa lilikuwa karibu nyuzi 20 C au karibu 68 F. Takriban wahamiaji 30 wamefariki dunia au kutoweka walipokuwa wakijaribu kuvuka kuelekea UK mwaka huu, kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji. Takriban wahamiaji 2109 wamejaribu kuvuka English Channel kwa boti ndogo katika siku 7 zilizopita, kulingana na data ya ofisi ya mambo ya ndani ya UK iliyosahihishwa Jumanne. Data inajumuisha watu wanaopatikana kwenye kituo au wanapowasili. Sheria za Ulaya zinazozidi kuwa kali za kupata hifadhi, chuki dhidi ya wageni inavyoongezeka na kuwatendea chuki wahamiaji imekuwa ikiwasukuma baadhi ya watu kujaribu kuelekea kaskazini.
Wasikiliza nihabarishe nikuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Na sasa tuiangalie habari nyingine ambayo yahusu mji mkuu wa Ufaransa wataka kuupa jina uwanja wa michezo baada ya mwanariadha wa Olimpiki Rebecca Cheptegei kuuawa. Paris haito msahau. Jiji la Paris linataka kumwenzi mwanariadha wa Olimpiki wa Uganda aliyeuawa wakati mwenzi wake alipomvamia na kumchoma moto. Rebecca Cheptegei alifariki Alhamisi katika hospitali moja nchini Kenya aliyokuwa akitibiwa baada ya asilimia 80 ya mwili wake kuchomwa moto katika shambulio hilo. Alikuwa na umri wa miaka 33. Kifo cha Cheptegei kilikuwa chini ya mwezi mmoja tu baada ya kushiriki mbio za marathon za wanawake katika michezo ya Olimpiki ya Paris na kumaliza katika nafasi ya 44. Siku ya Ijumaa, meya wa Paris Anne Hidalgo alipendekeza jiji hilo jina la ukumbi wa michezo baada yake. Pendekezo hilo litajadiliwa na maafisa waliochaguliwa wa jiji mnamo Oktoba. Paris inaungana na wawakilishi wake waliochaguliwa kuelezea uungaji mkono wake kwa familia ya mwanariadha mwathirika wa mauaji ya wanawake wiki chache baada ya kushiriki katika michezo ya Olimpiki, ukumbi wa jiji la Paris ulisema katika taarifa. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Trans Nzoia Jeremy Ole Konsum alisema wiki hii kuwa mpenzi wa Cheptegei Dickson Ndiema alinunua mkebe wa petrol akammiminia na kumchoma moto wakati wa kutofautiana Jumapili iliyopita. Ndiema alichomeka pia na alikuwa akitibiwa katika hospitali hiyo hiyo. Roho yake ya upole ipumzike kwa amani na tunalaani vikali unyanyasaji dhidi ya wanawake, Rais wa kamati ya Olimpiki ya Uganda Donald Rukare alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi. Hiki kilikuwa kitendo cha uoga na kisicho na maana ambacho kimesababisha kupoteza kwa mwanariadha mashuhuri. Urithi wake utaendelea kudumu. Kila baada ya dakika 11 kwa wastani, mwanamke au msichana huuawa na mwenzi wa karibu au mwanafamilia mahali fulani ulimwenguni, kulingana na takwimu kutoka UN Women, wakala wa kukuza usawa wa kijinsia na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya madawa na uhalifu. Wazo la hisia kwa Rebecca Cheptegei, Hidalgo aliambia mkutano wa wanahabari siku ya Ijumaa, akinukuliwa na vyombo vya habari vya Ufaransa. Tulimwona uzuri wake, nguvu zake, uhuru wake. Paris haitomsahau na tutaweka wakfu ukumbi wa michezo kwake ili kumbukumbu yake na hadithi yake iwepo kati yetu. Wanariadha wawili mashuhuri wa Kenya, Agnes Tirop na Damaris Mutua, waliuawa hapo awali ikidaiwa na washirika wao katika eneo hilo hilo moja alilofariki Cheptegei ndani ya miezi 6 baada ya kila mmoja. Kifo cha Tirop mnamo Oktoba 2021 kilizua maandamano ambayo yaliongezeka wakati mamia ya wanariadha waliingia kwenye mitaa ya mji wa Iten katikati wakitaka sheria kali zaidi na vituo vya uhamasishaji vinavyozingatia jinsia. Mume wa Tirop yuko mahakamani kwa mauaji ya mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 25. Wanawake 4 kati ya 10 au inakadiriwa 41% ya wanawake waliochumbiwa au walioolewa wamepitia ukatili wa kimwili au kingono unaofanywa na wenzi wao wa sasa au wa hivi majuzi zaidi, kulingana na utafiti wa demografia na afya kwa Wakenya mwaka 2022.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tuiangalie habari ya mwisho tukijielekeza huko DRC Congo. Yapata chanjo ya mpox inayohitajika sana kwa mara ya kwanza, lakini kampeni ya chanjo inakabiliwa na changamoto kubwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kitovu cha dharura ya afya duniani inayotangazwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa mpox unaoendelea kukua, ilipokea chanjo 99,000 takriban ya virusi vya mpox na utoaji wa pili 101,000 unaotarajiwa Jumamosi. Mkuu wa shirika la ulimwengu wa afya alisema. Maafisa wa afya wa Kongo waliambia chombo cha habari hapa Marekani wanatumai kuanza kupata chanjo mikononi mwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele na mawasiliano ya karibu ya kesi iliyothibitishwa mwanzoni mwa Oktoba, na uwasilishaji wa haraka hauwezekani kwa sababu ya changamoto za vifaa. Maafisa nchini Kongo wanasema wametatizika kuwapima wagonjwa na kutoa huduma za kimsingi katika nchi hiyo kubwa yenye watu milioni 100, ambapo mfumo dhaifu wa huduma za afya ambao hauna rasilimali nyingi pia umeelemewa na unyanyapaa unaohusishwa na virusi vya ugonjwa huo hapo awali ulijulikana kama tumbili. Ukosefu wa vifaa vya uchunguzi na dawa za kimsingi za kitibabu za kutibu virusi hizo ambavyo vinaweza kuboresha viwango vya maisha vimetatiza juhudi za kudhibiti mlipuko huo. Greg Graham, mkurugenzi wa nchi wa Kongo wa shirika la misaada la Save the Children, aliambia chombo cha habari kwamba kesi za mpox bado zinaendelea kuongezeka. Alilaumu kile alichokisema kuwa umakini mdogo unaotolewa duniani kote kwa mzozo huo, akipendekeza dunia kuliangazia gonjwa hili kama vile milipuko ya hapo awali ya Ebola ilipoenea nje ya mipaka ya Kongo.
Hapa ndio nafikia tamati, sina budi ya kutia nanga na kuweza kuhitimisha matangazo yetu ya Nihabarishe Nikuhabarishe, na kukutakia siku iliyokuwa njema, wikendi yenye mafanikio, na uweze kulianza juma lijalo lenye kheri na baraka tele. Wako Khadija Hassan, sina budi ya kusema masalam.